Kiburi cha ukabila. Kuna baadhi ya makabila wanajiona wao ni more superior, yani wao wako zaidi ya makabila mengine, kiasi kwamba makabila mengine anayageuza matusi. Mtoto wake akifanya jambo, we usifanye kama, usivae kama, usitembee kama. Yani makabila mengine kwake ni matusi. Yeye kabila lake ndio la maana. Ndio maana wakati mwingine anaweza kumkataa mhubiri, sio kwamba hajui kuhubiri, ila sio wa kabila lake. Anasema anayekuja kuhubiri ni nani? Ah, kabila fulani. Hey, na wenyewe wanaweza. Yaani anafikiri injili inafuata makabila, lakini kumbe injili inakutana na mtu vile alivyo. Amen. Kiburi cha ukabila ni kibaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usidharau kabila la watu bwana. Kanisa moja walimkataa mchungaji, sio kwamba hafai, kisa tu sio wa kabila lao. Kwa sababu sio wa kabila lao, wakasema mchungaji huyo hatumtaki, si na nini. Jamani, ni mchungaji mzuri. Ah, wapi wewe? Mchungaji mzuri atoke. Yaani kabila fulani amelidharau. Ukifikia level hiyo, wewe tayari una kiburi cha ukabila, na ndani yako wewe sio original. Walio wa Mungu wanajua sosi ya kila mwanadamu, chanzo ni Mungu wetu. Yeye ndiyo muumbaji. Mtu yeyote awe wa kabila lolote aliumbwa na Baba yetu aliye juu. Kama una original ya Mungu ndani, huwezi kudharau mtu. Lakini kuna watu wamekataa watu tu kisa kabila lao. Dada nakupenda. Ha? Hata mie mwenyewe umenipenda eh. Lakini samahani kaka, kabila gani? Anataja kabila. Hey, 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 nitakupeleka wapi? Nitakupeleka wapi? Katafute wa kwenu. Yaani mkaka watu kasoma, ana kazi, ana kila kitu, ana maisha mazuri, kisa tu sio wa kabila. Kuna jamaa mmoja aliondoka kazini akazia na mshahara, kisa hakujua analinda kwa nani. Ameomba kazi ya ulinzi ya nyumba kwa majumbani, akapewa, utakuwa unakaa hapa kwenye geti, akawa analinda. Wenzake wakapita pale wakasema, ha, kumbe wewe ndo mlinzi wa huyu jamaa. Wakataja kabila lake. Akasema, kwani huyu ni wa? Akasema, umjui bosi wako? Akasema, ha, yani mimi nafanya namlinda. Anataja jina. Ha, siwezi kumlinda. Kwa hiyo akaondoka na rungu lake, akaacha na mshahara, kisa bosi anayemlinda sio kabila lake. Kuna watu yani wana ukabila uliopita maelezo. Ukabila ni mbaya. Ndio maana mojawapo ya vitu ambavyo tunamshukuru sana Baba wa Taifa ni kutufutia karoho ka ukabila, ingawa bado kapo ndani kwa ndani. Siku hizi watu wanahangaika na ukabila tu, umejaa kweli kweli. Kila mmoja anatamani achungwe na mchungaji wa kabila lake, aongozwe na wazee wa kabila lake, sijui nini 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 wa kabila lake. Uchaguzi unakaribia huko mbele, unashangaa kila makabila wamejipanga kuweka watu wao. Safari hii wa kwetu awepo mmoja, wa kwetu. Wa kwenu wapi? Kwetu ni mbinguni. Huyu aliye kanisani ni wa kwetu, kule mbinguni kwa Baba. Sasa mwisho watu wanachagua, wanapiga kura za uzee kikabila, wanachagua si nini kikabila. Ukishafikia level hiyo, wewe ndani yako original huna, wewe ni feki. Wana wa Mungu wanaotunza original wameondoa kiburi cha ukabila, wanamheshimu kila mtu. Amen. Niliwaambia hapo juzi kati, kilichomfanya Yona asiende kuhubiri Ninawi nini? Ukabila. Mungu anasema nenda kwa watu wa Ninawi, kawatabirie, kawaambie mambo mnayofanya sio sawa sawa sawa, mtubu na nini. Yona akasema, ha, watu wenyewe wale sio wa kabila letu. Kama unaenda kuwashushia moto, si washushie tu, wateketezwe. Mungu akasema hapana, sijawahi kuhukumu bila kutoa maonyo. Mahali popote hukumu ilipotoka ni pale ambapo nilitoa maonyo wakakataa.
Kumuja bila kuwaonya, nenda. Akasema haendi mtu. Unajua kwa nini? Alisoma na historia inamwambia kuna wazee waliwahi kutekwa na lile lile kabila la watu wa Ninawi, waliwateka babu zake wakawatesa. Akasema sasa kama waliwateka na wazee wetu, alafu nasema tukawahubirie, wa nini? Wache. Akatoroka akaenda wapi? Tarshishi. Yuko njiani, Mungu akasema nilichopanga kufanya huwezi kukikataa, utaenda. Anasema siendi. Akasema utaenda. Akatoroka eti amtoroke Mungu. Yale yale niliyosema juzi, akili za mende, kufikiria naweza kamtoroka Mungu, eti anapanda kamerikebu kamtoroke Mungu. Mungu akapuliza tu kaupepo, kamerikebu kakaanza kuyumba. Kanayumba namna hii. Yona alijua. Unajua mwenye dhambi anajua msababishaji hapa ni mimi. Mwenye dhambi anajua, amejificha kwenye kona. Wenzake wanasema sijui uzito umezidi, yani alileta uharibifu. Unajua ukiishi na mwenye dhambi lazima utapata uharibifu tu. Nilisema huko nyuma madhara ya dhambi yanawakumba na wasiokuwemo. Sasa watu wametoka kubeba mzigo, wamebeba mizigo ya biashara wapeleke kwao. Jamaa kwa kiburi chake analeta hasara. Unaona? Anasababisha watu wanachukua mizigo wanatupa, na yeye yupo hapo hapo anaangalia. Moyoni anasema aya, nimeleta hasara. Aya, inatupa mashehena, yanatupa kwenye bahari, yanatupa. Mwisho wakakuta bado Mungu anapuliza tu. Kale kanaenda kuyumba. Mwisho wakasema jamani, tupige kura. Nani ambaye amesababisha mabaya haya? Wakapiga kura. Sisi zamani tulikuwa na kura zetu ambazo tulikuwa tunapiga, unatema mate kwenye mkono alafu unapiga. Tunasema yatakaye mrukia ndo huyo huyo. Sasa mbaya wako kama ndo amepewa sasa kufanya kazi, anakulengeshea wewe. Anajua akitega hivi, akipiga hivi atarukia kwako. Kwa anasema mwe mnaangalia, mwe mnaangalia, mwe mnaangalia. Anapiga pa, yanakurukia wewe. Anasema umeona yameenda huku. Sasa sijui wao walitumia kura gani. Wakapiga. Ikaonekana kama inamwangukia Yona. Wakasema ndugu, umetoka wapi? Akasema zamani, hata bila maelezo yote. Mwenye matatizo hapa ni mimi. Umefanyaje? Oh, hapa nilipo nakimbia uso wa Mungu. Unafanyaje? Nakimbia uso wa Mungu. Umefanya nini? Wewe nitupe tu baharini. Nitupe tu. Wakasema sisi hatutaki damu yako iwe juu yetu. Tuambie basi turudi tukakutua. Akasema hapa hakuna cha kurudi. Mkirudi bado mtakufa. Hasa mchague moja, mufe na mimi au. Akasema hiyo ya kufa na wewe haiwezekani. Shika huyo mtu mguu mikono. Katumbukia kwenye maji chupwe. Ila natumbukia tu. Mungu ameandaa taxi. Samaki. Dereva samaki mwenyewe anamchukua tu paa, anampeleka kule alikokataa. Kituo cha kwanza kumshusha Ninawi. Ameshuka pale, Mungu anasema umeamkaje? Sasa mambo haya ndio nini? Nenda. Kasema sasa nimeshafika, sawa, nitakwenda. Ila sitahubiri kama ulivyosema mimi nitaongezea ya kwangu. Akafika Ninawi, hahubiri injili ya upendo, anahubiri injili ya unafiki. Anasema Ninawi, baada ya siku 40 mtaangamizwa. Sasa anahubiri, anatoa taarifa. Baada ya hiyo taarifa, watu wa Ninawi wakasema no, Mungu wa Yona huwa hajawahi kukosea. Akisema ni kweli tutaangamia. Dawa ni kutubu. Mfalme akasema wote tunachukua mzigo, tunafunga na kuomba. Na yule bwana alifungisha watu kwa lazima, sio watu tu, mpaka wanyama wote na wanyama wafunge, hamuna kura. Pishana na paka nyau, tumefunga, hamna kura hapa. Mbwa anajaribu, hamuna kura hapa. Ng'ombe wanapiga kelele zizini, mtapiga mtachoka, tumefunga. Mungu wa Yona huwa hatani. Amesema baada ya siku 40 tutaangamia, lazima tutubu. Biblia inasema walipotubu kwa unyenyekevu, walipovaa Zote Mungu huwapa neema wanyenyekevu. Waliponyenyekea, msamaha wa Bwana ukashuka juu yao, akaisamehe Ninawi yote, akatakasa Ninawi yote. Yona hana habari, yuko juu ya mlima anasubiria siku 40. Maana hakuwahubiria watubu, aliwatangazia. Kumbe wenzake wamepokea tangazo, wamelitendea kazi, wamemalizana na Mungu. Yeye anahesabu 30 na 1 na 2 na 7 na 8 na 9, anasema kesho kiwingu sasa moto unawaka hapo. Kwa kweli anashangaa 40 ndio kwanza watu wanapiga mswaki. Anasema si 40 hii. Akona ndio kwanza watu wanakula miguu ya kuku, wanaenda shambani. Akasema nafikiri saa 6, saa 6 inaenda jioni, jioni inaisha, kuna kucha tena 41. Yona akalala akasema, Mungu sasa kwa aibu, maana niliwaambia 40 wataangamia, nikiona hawajaangamia na wakaniona watanizomea, niue nife. Alifikiri kifo cha mchezo. Mimi nimelala sasa, wewe unafikiri kifo ni usingizi, nife. Mungu akasema hufi. Akasema watu wamenyenyekea hawa, wamenyenyekea, kwa nini nisiwasamehe? Ndio maana jana nikasema ukitubu Mungu ni mwaminifu, anakusamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mwaminifu, haijalishi umefanya dhambi ya namna gani, ukitubu mbele za Mungu yeye ni mwenye msamaha. Kwa hiyo kiburi cha ukabila kikamfanya Yona asiende Ninawi kuhubiri. Kiburi cha ukabila ni kibaya, kimeharibu vikundi vingi, kimeharibu kwaya nyingi, kimeharibu fellowship nyingi. Kiburi kimeharibu cha ukabila makanisa mengi. Wanachagua uchaguzi kwa ukabila, wanafanya kazi kwa ukabila, wanawekana mipaka na mipaka. Unakuta kanisa moja lina vikundi 7, lakini kila kikundi na kabila lao. Haya mambo yakiendelea, kanisa haliwezi kufika mbali. Lazima tumuombe Mungu arudishe original, aondoe kiburi cha ukabila na ukikemee katika maisha yako, kwa sababu hakifai. Amen. Na kuking'oa kiburi cha ukabila kinahitaji nguvu ya ziada, kwa sababu kinakuwa kiko ndani, kinajaza madharau, kinajaza kuamini kabila lako peke yake. Wengine wote unaona takataka, wengine wote unaona hawafai. Ukabila ni mbaya. Amen.